Viboko wamemuua mfanyikazi wa kituo cha majitaka cha Naivasha katika kaunti ya Nakuru usiku wa kuamkia leo. Mfanyikazi huyo alikimbizwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha alikoaga dunia. Kulingana na wafanyikazi wenza, viboko wameongezeka mno katika kipindi cha miaka 3 iliyopita na kuhatarisha maisha yao.
Iko sawa, iko sawa hivyo. Si lazima ionekane yote.
Hapa ndio mmoja wetu aliatakio na hipo ziko pale chini, ziko ponde ya chini. Alikuwa kufanya kazi yake ya kawaida, akirudi kwa station, hapo ndipo aliatakio na hizo hipo, ikamwangusha kwa pond ya pili pale nyuma yangu. Tukamtoa akakimbishwa hospitali, alikimbishwa mpaka Kijabe na alituacha.
Na ninaona ni vile zitaendelea huku hakutakalika juu hata hakuna fence ya kuzuia wanyama kuingia huku ama watu wengine kuingia huku. Kama hiyo KWS inaweza kuja itolee hao wanyama mahali pale, wapeleke mahali zinastahili kukua, sisikuwe zikiinterfere mahali na watu.